Bifu la Diamond Platnumz pamoja na Harmonize limefika sehemu nzuri. Bana, itambulike kwamba Diamond Platnumz siku ya leo ameweka wazi kwamba atatoa album muda sio mrefu sana, na ipo wazi kwamba ni mwezi kabla ya mwezi wa Ramadhani. Yani aliandika katika ukurasa wake wa Instagram, Bongo Flava album before holy month of Ramadan. Ataenda kutoa Bongo Flava album kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akiweka na emoji tofauti tofauti. Harmonize naye akaja akaweka maneno yake kwamba hapa, don't come around me if your intention are not pure, are not poor, you are playing against Ronaldo. Yani usije karibu yangu kama intention yako sio ile rasmi au sio ile, yaani lengo lako sio sahihi au lengo lako halina uhusika ambao ni mzuri ndani yake. Usije karibu yangu kama lengo lako sio zuri, kwa sababu unacheza na Ronaldo. Yani unaenda kucheza na mtu ambaye yuko very serious. Inaonekana intention ya kwake Harmonize mwaka huu pia ilikuwa ni ku release album kabla ya Ramadhan, ila amechelewa tu kuweka wazi kwamba anataka kuachia album yake lini. Kwa hiyo anajaribu kusema tu kwamba jua kabisa unacheza na Ronaldo, na kama ukiweza release, na kama ukishindwa kausha. Hiyo ndo maana ya definition hiyo ambacho amekiachia hapo. Japo watu wengi wataja kusema kwamba labda Harmonize anakamia au Harmonize anajaribu kurukia kiki kwa juu, lakini ipo wazi baada ya Diamond Platnumz tena kuandika kwamba nataka niwakumbushe nini kilifanya nikapendwa, ambako Diamond Platnumz amewekea mahusiano yake mwenyewe binafsi kwa yeye binafsi. Harmonize inawezekana kwamba kwa miaka kadhaa amekuwa akipata changamoto zile katika mahusiano, lakini pia kwake Diamond Platnumz mambo yameenda vizuri katika mahusiano yake na ameinsist pale pale, sababu amegusia na kusema kwamba ngoma hizi ambazo wataenda kutoa Zuena yatapita haitakuwa kama hizo, zitakuwa ni ngoma tofauti kabisa ambazo zitakuwa na mwitikio mkubwa katika game hii ya Bongo Flava. Ipo wazi kwamba Harmonize kwa hivi sasa anatafuta mpenzi wake mpya na wanajivinjari katika moja kati ya sehemu ya starehe. Diamond Platnumz ana plani ya kurelease album katika kipindi kifupi hichi ambacho kabla ya Ramadhan. Sasa je, ili timbwili timbwili linaloamka tena hapa limetokea wapi? Je, wewe unawaza nini katika hili?